And big, big win, but how tactical is it today?
I think it was important for all players to get some minutes. Of course, the other players that are not here, not available. It's only Aishi that is out with that is sick with the flu. All the other players are available, but you know they have a rest, and now we have a big preparation for Tabora away from home this week.
Talking about competition, Kilimanjaro competing the level that you need today.
Yeah, it's well done to them for reaching this stage of the competition. You know, you always want to root for these underdogs. So a good performance from their side. They tried their best, but you know, the level was just a little bit different. But well done to them, well done to their coach, and they've got some good talented players.
It seems like Omari coming slowly, but today are you satisfied with his performance?
Yes, you know, Omari's been training so well over the last couple of months, and he deserved his chance. It's a pity he couldn't get his chance earlier, but the competition is so strong in the double six position. So I'm happy with his performance today. It was a pity that he came off with some headache. Where the doctors will check him out and see what's the prognosis.
Is that true that?
Yeah, I was happy with the way we started the game for the first 35 minutes. It was a pity we couldn't maintain the control. You know, the game in the last 10 minutes of the first half then became a transition game, and that is not what we want. And then we regained control again, and yeah, I'm happy with the performance. 6 goals, clean sheet, through to the next round, objective completed.
Okay, is that true that you say that Aishi Salum Manula absent today because of the flu?
Yeah, unavailable today.
Oh, thank you.
Thank you.
Naye kwa sababu tulishafanya maandalizi, tunajua ubora wa Simba na madhaifu yao. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea tupate hata mbili au tatu, 3-1, 3-2, tulikuwa tushinde, lakini ubora wa wachezaji wa Simba wameweza kutuadhibu.
Jana ulifunguka katika mchezo wa leo, mnakuja na kujifunza zaidi, pengine mmejifunza nini katika mchezo wa leo?
Tuseme tunakuja kujifunza kutokana na aina ya wachezaji wetu. Wachezaji wetu wengi ni wadogo. Kwa hiyo hawana ule ukomavu. Kwa hiyo wamekuja kujifunza na imani tunapoenda huko watafanya vizuri zaidi.
Kocha kiufundi sasa tuambie, tumeona kwenye kipindi cha kwanza mmeruhusu magoli mengi tofauti na kipindi cha pili. Nini ambacho mlizidiwa zaidi?
Kipindi cha kwanza kitu kilichoweza kutuchanganya ni goli la mapema. Na vijana wakapata wakaa kwenye pressure. Lakini tusingefungwa mapema na imani hata wasingefika sita.
Yaani confidence ulikuwa unaiona wanayo?
Na confidence ilikuwepo, ndio maana unaona hata goli la kwanza tunapofungwa sisi ndio tunamiliki mpira. Kwa hiyo tunaweza kujifunza zaidi.
Bila shaka umeshamtambua mchezaji ambaye alikuwa ni hatari sana kwa wapinzani wako. Ni nani? Na pengine labda uliwaambia wachezaji wako kwamba huyu ni wa kuchunga sana.
Wachezaji walikuwa ni hatari ni wengi, na kila mchezaji anapokuwa uwanjani lazima aweze kuchunga. Kwa hiyo cha msingi tu ni vijana wamefuata maelekezo,